Kiwanda hiki ambacho kimejengwa hapa Vikindu Mkuranga ni cha aina ya pekee hapa Afrika na ni cha pili kimsingi katika bara letu la Afrika, lakini ni cha kwanza chini ya kanda huu wa jangwa la Sahara. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake moja, tunaenda kuzalisha simenti hii mahususi ambayo kwa muda mrefu tulikuwa tunaagiza kutoka nje, aidha kutoka Misri na zaidi kutoka nje ya nchi na hasa nchi za Kiarabu. Lakini zaidi tulikuwa pia maana yake tunatumia fedha nyingi za kigeni kuagiza simenti hii. Sasa matokeo ya kiwanda hiki ni kwamba moja, tutazalisha sisi wenyewe hapa kwa matumizi ya ndani, lakini pia kuuza katika nchi za jirani kwa maana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, lakini pia katika eneo la biashara la Afrika. Nyinyi mnajua, kwa sababu ni bidhaa ambayo haipatikani maeneo mengine isipokuwa labda Misri na nje ya bara la Afrika. Tutapunguza matumizi ya fedha za kigeni ambazo tunatumia kununua bidhaa ambazo tunaweza kuzalisha nchini. Kwa maana yake hii sasa inaenda kutuokolea hizo fedha ambazo tulikuwa tunatumia kuagiza hii white cement. Lakini tatu, sasa itaongeza mapato ya serikali. Kwanza kwa maana ya mapato ya kikodi, lakini pia itatusaidia tukiuza nje kupata fedha za kigeni. Na hii maana yake ni nini? Itatuwezesha sasa kuweza kuagiza bidhaa nyingine za muhimu ambazo sisi kama nchi hatuzalishi kwa sababu tunahitaji fedha za kigeni. Ili upate fedha za kigeni lazima uwe na kitu cha kuuza nje.
Uwekezaji huu ili uweze kuwa na manufaa, lazima wawekezaji waweze kufaidika, lakini pia wananchi na serikali iweze kufaidika. Tunafahamu kuna sera ya CSR ambayo sio ombi, iko kwa mujibu wa sheria. Wawekezaji wanapaswa kujua kwamba tunapokuja kueleza mambo ambayo jamii inatakiwa kufaidika na uwekezaji, hatuji kuomba. Tunasimamia sera ya uwekezaji ambayo imetungwa kwa mujibu wa sheria ili iweze kusaidia wananchi wanaozunguka uwekezaji huu kuweza kupata faida. Kwa hiyo naomba niwasihi viongozi na management nzima ya kiwanda hiki, tunapofika kutaka kujua mipango yao ya kusaidia jamii, hatuji kuomba. Ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa serikali, ni wajibu wetu sisi kama wanamkuranga kuweza kuhakikisha tunapata manufaa kutokana na uwekezaji ambao unaendelea. Swala la usalama tutaendelea kulipa kipaumbele ili waweze kuwa confident kuendelea kuwekeza hapa. Swala la kuweka mazingira wezeshi tutaendelea kulisimamia, na naomba kwa niaba ya watumishi wenzangu na viongozi wenzangu tuwaeleze kwamba waendelee kutembea kifua mbele wakijua kwamba wilaya ya Mkuranga ni wilaya na ni sehemu sahihi ya kuwekeza. Waendelee kuwekeza na kukaribisha wawekezaji wengine ambao wako tayari kuwekeza, na sisi tutaendelea kuhakikisha tunaboresha mazingira hayo.
This new white cement plant stands as a testament to our commitment to innovation, quality and sustainability. It is promised vast opportunity from enhancing our product offering, rising construction material standard, and to driving local employment and economic growth. With the expansion, we help to meet the demand of the region and be driver for development and progress.